Wazo moyoni mwako la kuanza kutembea na Mungu katika ulimwengu wa roho, Roho wa Mungu anakuweka kwenye nafasi ya kupiga hatua ambazo yule ambaye hajafanya hayo maamuzi bado hazipigi. Haleluya!
Amina.
Ila wewe kwa sababu umeshaweka katika wazo lako, fahamu zako ya kwamba ninataka kutembea na nani? Na Mungu. Roho wa Mungu anakuchukua, anakutenga. Na ndio maana Biblia inasema ametuweka katika viganja vyake. Kwa nini anakuweka katika viganja vyake? Ni kwa sababu tokea siku ile ambayo umefanya maamuzi ya kuanza kutembea na nani? Na yeye, anaanza kukufinyanga. Ni kwa sababu yeye anaitwa nani? Ni mfinyanzi. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa upo katika kufinyangwa.
Amen.
Wakati mwingine unapofinyangwa unaweza usione mabadiliko. Kwa sababu gani? Mabadiliko ambayo yanatokea sio ya mwilini tu, yanaanzia rohoni.
Amina.
Ukianza kuona matokeo yanadhihirika mwilini, ni pale ambapo rohoni umekwisha kufanywa katika umbo zuri, kwa namna nzuri ya kupendeza inayofurahisha mbele ya macho ya nani? Ya Bwana. Ndipo anapokuachilia anasema, sasa mwanangu, inuka uangaze, kwa maana tayari nuru yako imeshakujilia. Kwa kuna kiwango ambacho Mungu anatengeneza, anaweka nuru yake ndani yako. Anawekaje nuru yake ndani yako? Ndo pale ambapo unawekezewa hivi vitu ninavyokuambia leo.
Amina.
Haleluya. Huu uwekezaji unaowekezwa ndani yako ni nuru ambayo inawekwa ndani yako. Sasa ikisha kamilisha uumbaji fulani, kinachotokea Mungu anakuja na kupatia amri, enenda uangaze, kwa maana nuru yako imekwisha kujiria. Haleluya. Kwa hiyo mtoto wa Mungu hauko pale ambapo ulikuwepo mwanzo.
Amina. Amen. Amen.
Katika kipindi cha matengenezo, sio kipindi ambacho kinafurahisha. Halo?
Amina.
Ni sawa na mkate. Mkate unapotengenezwa, unatengenezwa katika process ambazo sio rahisi. Fikiria umeshaumuliwa mkate, unaanza kukatwakatwa kwa vipande vipande, kwa kadri ya mkataji anavyotaka. Kinachofuatia, anakuweka kwenye moto. Anapokuweka kwenye moto, haijalishi ni muda gani utatumika, ili mradi uive, ili mradi mtengenezaji anataka uwe na ladha nzuri, uive vizuri.
Amen.
Anaweza kukuweka katika moto ambao utaunguza ule mkate mpaka uive kwa kiwango fulani, na wakati mwingine anaweza akautoa. Sijui unaelewa hicho kitu? Ndio pale unahisi kwamba Mkristo wao, nahisi kama mambo yangu yanaanza kuwa vizuri, afu ghafla anaona mkate haujafanya nini, haujaiva, anakurudisha tena kwenye.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu anaitwa moto urao ni kwa sababu sifa ya moto mojawapo inafanya purification, inang'alisha dhahabu.
Amen.
Manake tayari ndani yako kuna uasilia wa kiungu, ila inachotokea anatoa takataka za asili ya kidunia ambayo ulikuwa nao mwanzoni. Halo?
Amina.
Anapotoa zile takataka ndo moto unatafuna. Kwa imani umekubali kutembea na Mungu, lazima atakupitisha kwenye hatua.
Amen.
Hatua ni muhimu unapotembea na nani? Na Mungu. Hizo hatua unazozipiga, ili mradi umeng'ang'ania kusimama na yeye bado. Hatua unazozipiga ni kubwa
Amina.
kiasi kwamba hatua ambazo tayari umezipiga, mtu wa Mungu yule ambaye bado hajaokoka, bado hajakubali kuanza kutembea na Mungu, atazipitia tu. Hakuna Mkristo ambaye ataokoka kuwa ndani ya Kristo pasipo kupitia hatua. Na kwa kuwa unajua Mungu kuna kitu anakitaka, jukumu lako ni moja tu, endelee kujinyenyekesha.
Amina.
Baba, nifanye vile upendavyo, nitengeneze vile unavyotaka, katika jina lako ninakubali. I surrender myself, O Lord.